Siku ya jana tulianza somo ambalo somo tulilolianza jana lilikuwa na kichwa kinachosema nitakwenda nikimtumaini Mungu kama Nuhu. Jamani, nitakwenda nikimtumaini Mungu kama nani? Kama Nuhu. Nadhani wote mnaelewa vizuri ya kwamba moto wa kambi letu mwaka 2025 ni kwenda nikiwa ninamtumaini Yesu. Ndio maana tunasema nitakwenda nikiwa ninamtumaini Yesu. Siku ya jana kama mnakumbuka, tuliishia ile sehemu ambayo tuliona Mungu akiwa anaokoa Nuhu pamoja na familia yake. Na tukaja tukawa tumeishia kwenye kitabu cha wazee na Pastoral Ministry, huduma za kichungaji, kitabu kile cha Kiingereza sura ile ya 15. Alipozungumza akasema mtumishi mwema kabla hajaonyesha wema kwa watu wanaowahudumia ni lazima aonyeshe wema kwa watu wa nyumbani kwake. Ndio maana kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya ya 8 anasema, lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wa kwake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, anasema ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Na siku ya leo tunaendelea sehemu ya pili. Na sehemu ya pili iko hasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 8. Ndiko ambapo tutakuwa tukichunguza kwa dakika chache, alafu baada ya hapo tutatoa ombi la baraka la kwenda nyumbani. Sura ya Mwanzo 6 aya ya 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hiyo ni 6:8. Ukisoma sura ya 7 ya kitabu cha Mwanzo aya ya kwanza anasema Bwana akamwambia Nuhu. Unajua hapo ni Nuhu amepata neema machoni pa Bwana, si ndio eh? Sasa Mungu anamwambia, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Ninaomba nirudie maneno haya kuyazungumza. Usichanganywe sana na sura ya 7 aya ya kwanza. Changanywa sana na sura ya 6 aya ya 8. Changanywa sana na sura ya 6 aya ya 8. Maana kinachokuja baadaye, Mungu anakuja anamwambia Nuhu ya kwamba utaingia wewe na wana wako ama na watu wako, kwa sababu nimekuona wewe ni mwenye haki. Na nimekuona wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Haimaanishi ya kwamba ile habari ya neema iliondoka. Yaani bado ilibaki pale pale ya kwamba neema ya Mungu ndiyo iliyomuokoa Nuhu. Na ndiyo maana nataka niseme hivi mbele yenu, Nuhu hakupata neema ya Bwana kwa sababu ya matendo yake ya haki aliyokuwa ameyafanya. Hivyo sivyo kabisa. Nuhu hakukombolewa, hakuokolewa kwenye uangamivu wa dunia, na Mungu akamruhusu atengeneze safina kwa sababu Nuhu alitenda matendo ya haki. Naomba nieleweke hilo. Si hivyo kwamba kwa sababu Nuhu alikuwa mtu wa haki ndiyo maana aliokolewa kwenye safina. Nuhu aliokolewa kwa sababu jambo la kwanza alimwamini Mungu, na alipomwamini Mungu akahesabiwa haki. Kwa lugha rahisi, huyu jamaa alipata neema kwa sababu alimwamini Mungu. Na ndiyo maana kitabu cha Waebrania sura ya 11 aya ya 7 mpaka ya 8 anasema hivi, kwa imani. Jamani, narudia, kwa nini? Kwa imani. Jamani, narudia tena, kwa nini? Kwa imani. Anasema kwa imani Nuhu akisha kuonwa. Jamani, Bwana apewe sifa. Anasema kwa imani Nuhu akisha kuonwa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado. Hii nimeipenda. Kwa jinsi alivyomcha Mungu, yani kwa imani. Anasema aliunda safina apate kuokoka. Amini, apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu. Asema akahukumu Makosa ya ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa nini rafiki zangu? Ipatikanayo kwa imani. Kwa hiyo haki ambayo Nuhu aliyoipata rafiki zangu ilipatikana kwa imani, ilikuwa sio kwa matendo. Na ndio maana ukisoma aya 8 anakuambia habari za mtu mwingine anaitwa Abraham. Anaitwa kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa hiyo kwa lugha rahisi rafiki zangu, huyu Nuhu aliokolewa kama vile Abrahamu alivyookolewa. Hata ninyi mlioko hapa, si mnajua Abrahamu ndiye baba wa imani? Eh? Si unajua huyo ndiye, yani tunamwamini sana mzee Ibrahim kama baba wa imani, ila mnajua maisha yake. Si unajua jamaa ni mwanaume wa kwanza kulala na house girl. Mwanaume wa kwanza kulala na house girl. Alafu hii dhambi ya kulala na house girl walikubaliana na mke wake. Yaani mke akamwambia, baba mimi nakuruhusu. Hata hivyo kuna wamama wa karibu. Maana huu karimu ni too much sasa. Mwambia baba mimi nakuruhusu, hatuna mtoto, lakini baba mimi, yani kiroho safi kabisa. Baba moyo ni mweupe, nenda kwa huyu Hajiri, nenda mkakubaliane, ulale naye upate uzao. Jamani wamama, Bwana awabariki sana. Mna ukarimu, sijui ukarimu unatoka wapi. Lakini bila shaka hawa ni wale wanadamu wa miaka ya 90 kabla ya Yesu Kristo, sio wa karne hii. Kwa hiyo mzee, usipate shida wala usipoteze muda wako kwenda kumwambia baba, mama, sizai, niruhusu niende nikatafute nje. Hata ruhusu, na atakuja kwetu, na akija kwetu tutakushughulikia kikanisa, tutaanza kukuvuta ushirika, maana tayari hata kama hujazini tayari ushaanza kutamani vitu vya nje. Kwa hiyo kwa imani mtu anaitwa Nuhu akaokolewa kama alivyookolewa mtumishi wa Mungu anaitwa Abraham, ndivyo ilivyokuwa kwa mtu anayeitwa. Ninaomba nisome pamoja na wewe kitabu cha Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets, kitabu kile cha Kiingereza, ukurasa wa 84. Anasema hivi: katika ufisadi uliokuwa umeenea, Methusela, Nuhu na wengine walikuwa wengi by then kabla ya gharika. Anasema Methusela, Nuhu na wengine walijitahidi kudumisha ujuzi. Ukisikia walijitahidi kudumisha ujuzi wa Mungu wa kweli. Yaani ukisikia habari za kudumisha ujuzi wa Mungu wa kweli, ni kwamba huyu jamaa Nuhu pamoja na ndugu zake huyo Methusela na kadhalika walijitahidi kumwamini Mungu, walijitahidi kumshikilia Mungu, walijitahidi kutii bado maagizo ya Mungu. Yaani walijitahidi bado kumshikilia taratibu za Mungu. Wengine ni wahasi sawa, wengine wanaabudu miungu mingine sawa, wengine wanafanya uzinzi kwa aina zake sawa, wengine wanaoa wanawake wawili wawili sawa, lakini Nuhu na ndugu zake ama na familia zake bado walidumu kuwa waaminifu. Na kwa vile waamini, kuokolewa kwao hakukutokana na matendo yao mema, ila ulitokana na imani yao kwa Mungu. Mungu akaonyesha neema yao kwao. Na ndiyo maana jioni ya leo rafiki zangu, ninatamani nizungumze hili. Hakuna mwanadamu yoyote atakayeokolewa, wala hakuna mwanadamu yoyote atakayeenda mbinguni kwa sababu ya matendo mema aliyofanya sana kwenye ulimwengu huu. Kama umenielewa sema amina. Yanazungumza hivi kwa sababu rafiki zangu, kuna wanaume na wanawake ambao wanadhani ya kwamba kwa sababu wanatoa zaka na sadaka kwa uaminifu, yani wao mbingu ni ya kwao. Kwa sababu wanatoa zaka na sadaka kwa uaminifu, yani wao baraka ni za kwao. Na wanatoa zaka na sadaka kwa uaminifu, lakini hakuna wanafiki kama hao. Hakuna. Na zaka na sadaka ni waaminifu mno. Yani zaka na sadaka wanatoa kwa uaminifu mno, lakini hakuna wanafiki kama hao. Naongea na wale watakatifu mlioko hapa ambao mnaodhani kwa sababu tumeitwa Waadventista wa Sabato, yani kwa sababu tumeitwa wa Sabato, kwa sababu tumebatizwa ubatizo wa maji mengi, yani kwa sababu tunasali siku ya Jumamosi, Sisi mbinguni ni kama kawaida. Dear friend, pole. Na kuvunja moyo, pole. Maana kama ninataka nikuvunje moyo kidogo, kama ungelisoma habari za Biblia, habari za wanafunzi wa Yesu, hakuna mwanamume aliyekuwa anakwenda Sabato kama mtu anaitwa Yuda Iskariote. Yaani Yuda Iskariote kama angelikuwa leo, tungelisema ya kwamba Yuda Iskariote alikuwa anawahi darasa la walimu akiwa na Yesu. Kama Yuda Iskariote angelikuwepo leo, tungelisema ya kwamba Yuda Iskariote alikuwa anawahi shule ya Sabato mezani pamoja na Yesu. Yaani kama Yuda Iskariote angelikuwepo leo, tungelisema ya kwamba Yuda Iskariote alikuwa akichangia lesoni darasa moja pamoja na Yesu. Yaani kama Yuda Iskariote angelikuwepo leo, tungelisema ya kwamba Yuda Iskariote alikuwa akitoa sadaka ya kusaidia jamii pamoja na Yesu. Lakini Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa namba moja kumpiga Yesu busu la kinafiki, akimaanisha usaliti. Naongea na wewe mpenzi wa Bwana, kuna watu ambao ni wazuri kabisa, yaani Sabato kila siku, saa 2 kamili kila siku wako kanisani, saa 3 kamili wako kanisani, nyimbo wanaimba. Ukimuona akiwa kwenye kwaya akiimba, unaweza dhani Yesu anakuja, maana anaimba mpaka anatoa machozi. Lakini hakuna mtu mzizi kama huyo. Yaani kama ni kwenye kwaya, mtu mmoja alikuwa anashangaa sana, akasema huu nao ni ujinga mdogo kabisa, huu ni ujinga mkubwa kabisa. Yaani yuko serious, anajigamba, anasema kwenye hii kwaya sauti ya kwanza nimemaliza, wamebaki wangapi? Kuna watu wengine wako ndani ya kanisa kabisa, yaani kwa kweli ni wa Sabato, lakini Bwana wa Sabato hayuko ndani yao. Ni wa Sabato kabisa, wanaosali siku ya Jumamosi, lakini yule Mungu aliyeanzisha siku ya Sabato hayuko ndani yao. Hebu muangalie jirani yako, muulize ni wewe. Anaongea na public na nini, yeye ni anatoka makanisa ya mengine. Anasema siku moja ameenda guest. Sio unajua guest ameenda kufanya nini? Nadhani alienda kuimba nyimbo hapo. Kwa sema ameenda guest, ametoka na mtu akaenda guest, wakaenda wakachukua chumba, mambo yakaendelea, mambo yakaendelea. Anasema ule muda wanatoka guest, anatoka guest, ule muda amemaliza shughuli zake zote, anatoka guest, ile anatoka nje pap, anashangaa mchungaji wake naye anatoka chumba fulani na mshiriki. Anasema moja ya siku niliyokuwa jasiri, siku ya Jumapili ilipofika, kukaa mbele ilikuwa ni hiyo. Niko pale mbele, mchungaji yuko mbele, na mimi siku hiyo nimekuwa makamu wa mchungaji, niko pembeni. Haogopi kitu tena. Ninaongea na Wakristo mlioko. Kuna watu ambao ni Wakristo lakini hawana Kristo ndani yao. Ninakutia moyo, ikiwa Kristo hayuko ndani yako, mtafute Kristo sana. Na ndiyo maana makambi yetu ya mwaka huu yanatuhamasisha sana kwenda tukiwa tunamtumaini Yesu. Kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 62 aya ya 8, anazungumza sana, anasema enyi watu mtumainini Bwana. Rafiki yangu wapenzi wa Bwana mlioko hapa, hata kwenda mbinguni hakuna atakaye enda mbinguni bila kuwa na Yesu. Jamani, haleluya. Hakuna. Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yohana, Yohana sura ni ile ya 14, Yohana sura ni ile ya 14 aya ya 6. Biblia Takatifu inasema maneno haya, Yohana sura 14 aya ya 6 inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani kwa lugha rahisi, unataka Ukristo wako ukae sawa sawa, rafiki yangu, mtafute Yesu sana katika maisha yako. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, unifundishe Baba ile njia ya sala, uniendeshe mimi niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu.
Uni mimi niwe kama Yesu. Rafiki yangu, ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 17 aya ya 3, Biblia inasema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana apewe sifa. Ninawatia moyo rafiki zangu mlioko hapa wa kiume na wa kike, watu mlioko hapa wenye familia. Rafiki yangu, asubuhi unapoamka, ng'ang'ana ufanane kama Yesu. Mchana unapotembea, ng'ang'ana ufanane kama Yesu. Jioni inapofika, ng'ang'ana ufanane kama Yesu. Rafiki zangu, ajenda yangu na ajenda ya mbinguni ni hii: tuwe kama Yesu. Tuwe kama Yesu. Kuna kitu ambacho nakipenda kwa Nuhu. Unajua Nuhu sasa analindwa na Mungu. Na Nuhu analindwa na Mungu si kwa sababu ya uaminifu wake, si kwa sababu ya matendo yake ya haki, si kwa sababu alitenda jambo jema sana kwa Mungu, lakini kwa sababu alimwamini Mungu. Yaani kwa sababu alimtumainia Mungu. Yaani kwa sababu tumaini lake aliliweka kwa Mungu. Rafiki zangu wapenzi wa Kristo mnaonisikia mchana jioni hii ya leo, kuna watu ambao hawajaelewa jambo moja la muhimu sana. Kuna watu ambao hawajaelewa jambo moja la pekee sana, ya kwamba watu wanaomwamini Mungu, hao watu wanaomtumaini Mungu siku zote wanalindwa na Mungu. Jamani, haleluya. Shika mkono jirani yako, mwambie wanaomtumaini Mungu wanalindwa na Mungu. Ndivyo ilivyo. Wanaomtumaini Mungu wanalindwa na naomba uelewe rafiki yangu hili, yani wanaomtumaini Mungu hata biashara iyumbe bado Mungu atawatunza. Yani wanaomtumaini Mungu hata mtoto akiwa haipatikani kwenye matumbo yao bado Bwana ataendelea, bado upendo utaendelea kudumu. Yani wanaomtumaini Mungu rafiki zangu, hata ajira zinapokosekana bado hao watu Mungu atawatunza. Wanaomtumaini Mungu hata anapoachwa na Hemedi, aachwe na James, aachwe na Jafari, aachwe na Peter, aachwe na Jacobo, aachwe na Esther, aachwe na Rachel, aachwe na Mary, aachwe na Mariam, aachwe na Pamela, aachwe na Emakulata, bado anatumaini ahadi ya Mungu kutoka juu. Jamani, Bwana apewe sifa. Ninakuvunja moyo rafiki yangu uliyeko hapa, wewe ambaye unayetumainia biashara. Biashara ina tabia ya kushuka. Ninakuvunja moyo rafiki yangu uliyeko hapa, wewe unayetumainia mke, baba wewe mke wangu, jamani mimi namtumainia wewe. Ninakuuliza rafiki yangu, wako wapi wanawake wa kuaminika milele kama Yesu katika dunia hii iliyojaa uovu? Ninaongea na wewe uliyeko hapa unayesema mimi mume wangu yani faraja yangu yuko kwa mume wangu. Si wako watu wa design hiyo. Faraja yangu ni mume wangu, unajua nisipokusikia mume wangu siwezi kulala. Wewe rafiki yangu, ninakuuliza, wako wapi wanaume wa kuaminika kama Yesu milele katikati ya hao wanaume wanaoishi kwa dunia hii ya dhambi? Kwani hamuelewi? Si aina ya wanaume wengine ni hawa wamesema majina fulani kwenye simu zao. Kuna jina limeandikwa shule ya Sabato, rafiki yangu. Hilo jina sio kwamba linagawa lesoni. Shule ya Sabato, kuna wakati anatuma SMS anasema, baby, nimemisi kula nyama choma. Shule ya Sabato tangia lini kala nyama choma? Nazungumza ni wapi wa kuaminika katika ulimwengu. Ninaongea na rafiki yangu uliyeko hapa, unayetumaini bosi, unayetumaini yule aliyekuajiri. Ni mabosi wapi wa kuaminika milele katika ulimwengu huu zaidi ya yale mabosi ambao wakikupa nafasi leo, mkipishana mitazamo tayari ishakuwa uadui. Wako wapi mabosi wa kuaminika leo? Ajenda yangu ni moja na ajenda ya mbingu ni moja. Twende tukimtumaini nani rafiki zangu? Yesu Kristo. Jioni ya leo ninawatia moyo rafiki zangu mlioko hapa.
Rafiki yangu uliyeko hapa, binti ambaye hujaolewa, kijana ambaye hujaoa, punguza kutumaini mchumba, mtumaini Yesu. Yaani kuna watu ambao walienda wakaposa, wakatoa hizo mahari zote, wakakodisha mpaka na uchumba. Muda unafika, tarehe zinakaribia, aliyeposwa haonekani. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaumia sana, sema bwana, mchumba alinipenda na tukapendana kila kitu. Muda umefika, tumetangaza nia, tumetamshana nyumbani. Mwenzangu ametoka ameenda Marekani. Haya, mfuate Marekani sasa. Na ndio maana naomba usome pamoja na mimi kitabu cha Zaburi 125 aya ya kwanza, anasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Haleluya, wapenzi wa Bwana. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Aya ya pili anasema kama mlima ilivyozunguka Jerusalem, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Yeremia sura ya 17 aya ya 7 mpaka 8 anasema hivi: amebarikiwa mtu yule ambaye amtumainiaye Bwana, anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Anasema hautaona hofu wakati wa hari, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Yaani kwa lugha rahisi, huyu mtu ambaye anayemtumainia Bwana nyakati zote analindwa na Bwana, nyakati zote anatunzwa na Bwana. Maana wanaomtumaini Bwana, hawa watu wanalindwa na Bwana. Wakati fulani nilipofika Tanga, kwa niko Tanga hapo, nimefika Tanga na nimeanza kuishi Tanga, nimeanza kufanya shughuli zangu za kufikia huu umma, watoto wa mama mdogo, na nilianza kwa kasi sana. Nikawa naingia nyumba baada ya nyumba, naingia makanisa yao, mmenielewa, msikiti baada ya msikiti. Wakati ile nyumba niliyokuwa naishi, kuna vitu vilikuwa vinatokea vya ajabu sana. Yaani naweza naenda bafuni, yaani naoga kabisa, ninaenda bafuni, ninachukua nguo zangu, mmenielewa ni nguo gani, ninaweka kwenye kitanda, naenda bafuni. That means nikitoka bafuni nikija navaa, alafu nikija sioni ile nguo. Mara ya kwanza ikatokea, mara ya pili ikatokea. Nikagundua, kumbe hapa kuna pambano sasa. Nguo ya kwanza ikatoweka, nguo ya pili ikatoweka. Nikagundua, kumbe sasa kuna pambano. Ila kitu kilichonipa ujasiri, siwezi kupambana na nguvu za giza mimi, siwezi kupambana na mashetani mimi, ila anayeweza kupambana na mashetani ni Mungu peke yake. Nilichokifanya nikamwambia Mungu, asante, wewe unajua hizo nguo zilipo. Nikamwambia sasa Jehova, mimi nakuomba, wamechukua, kuna kitu wanakwenda ukifanya, Baba, ninaomba moto wako mtakatifu uzingire kwenye hayo maeneo. Nikaendelea na maisha, nikaendelea na maisha. Nikawa naomba, naambia Baba, nina imani kabisa ya kwamba hili unapambana, umenileta hapa kwa makusudi, vita hivi unavielewa, mimi sioni kinachoendelea tena nini, lakini Jehova wewe wajua. Siku moja wakati nimetoka tandika vizuri kitanda changu, nikaenda kazini kama kawaida, nikarudi jioni nimechoka. Nimerudi jioni nimechoka. Hizo nguo mbili zilizochukuliwa zimerudishwa pale pale katikati ya kitanda, zimewekwa pale. Sikia rafiki zangu, sikusikia hofu, sikuwa na mashaka yoyote kabisa. Nikaenda nikaoga, nikaziangalia ni safi, alafu nikavaa. Ingelikuwa ni wewe ungevaa? Naomba unielewe, hofu yangu ilikuwa sio hofu yangu ilikuwa sio nitapata madhara gani. Ujasiri wangu ulikuwa Mungu amenipigania. Kutia moyo rafiki yangu uliyeko hapa, wanaomtumainiaga Mungu hawaogopagi wachawi.
Wanaomtumainiaga Mungu hawaogopi nguvu za kishirikina wala uganga, hawaogopi mapepo. Wanaomtumaini Mungu hawaogopi majini, maana hawa muda wote ulinzi wa Mungu uko pamoja na wao. Na hawa watu wanaomtumaini Mungu, Mungu anawalinda kwa nyakati zote. Ninaomba unisikie rafiki yangu. Hivi unajua huenda unapitia hizo changamoto za uchumi, unaingia hasara kwenye biashara yako, unaingia hasara kwenye mifugo yako, unaingia hasara kwa kila kazi unayofanya, kwa sababu jambo la kwanza umeshindwa kumtumainia Mungu. Na ndio maana hautoi zaka na sadaka. Hivi rafiki yangu uko hapa, unajua huenda ndio maana kondoo zako na ng'ombe zako na mbuzi zako hazikui, kwa sababu naomba nirudie tena, maana wanaomtumaini Mungu ulinzi wa Mungu uko katikati yao. Kwa lugha rahisi, haumtumaini Mungu ya kwamba ndiye mtoaji, ndiyo mpaji, na zaka hutoi, sadaka hutoi, matokeo yake unaingia tu hasara zisizokoma, maana ulinzi wa Mungu haupo katikati yako. Hivi unajua huenda ndio maana ndoa yako mambo hayaeleweki, upendo umeshuka, mume haeleweki, mke haeleweki, yani hali ni ngumu, kwa sababu tayari rafiki yangu Mungu hatumainiwi tena kwenye familia yako. Jioni ya leo tunapokwenda kuhitimisha hubiri hili, rafiki yangu, ninakutia moyo Mkristo na mtakatifu uliyeko hapa, dhamiria kumtumaini Mungu. Dhamiria kwenda ukiwa unamtumaini Mungu. Zaburi hiyo 62 aya 8 inatuhamasisha tumtumaini Mungu. Sikia enyi watu, Biblia inaposema enyi watu mtumainini Mungu, anazungumza na wewe na mimi. Mimi binafsi ambaye ni mchungaji wako na hubiri jioni ya leo, rafiki yangu, mimi na familia yangu nimedhamiria kumtumaini Mungu. Ninakutia moyo jioni ya leo, uamue na wewe kumtumaini Mungu. Ikiwa ndilo ombi lako kwamba Baba, ninaomba unisaidie niwe mtu wa kutumaini wewe nyakati zote, ninaomba usimame pamoja na mimi. Nataka nimjue Yesu na nizidi nijue wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi, nataka tena daima daima mapenzi yake nifanye yale anayompende zaidi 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 nimfahamu nijue pendo wake wokovu wake kamili. Kabla hatujaimba beti la mwisho, nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu. Huenda uko hapa rafiki yangu, wewe ni baba, wewe ni mama wa familia, lakini ukiangalia maisha yako ya Ukristo ni kama kwa kweli kabisa bado marathon ya kutembea ukiwa unamtumaini Mungu bado ni ndogo sana. Bado yani bado ibada inayokuonyesha ya kwamba wewe kwa kweli uko kwenye mbio, ili maombi ya asubuhi yawepo kwa uaminifu, ibada za jioni ziwepo kwa uaminifu, ni kama hazipo, ni kama ni za kubahatisha bahatisha. Na hiyo inakuonyesha dhahiri kabisa ya kwamba bado siko kwenye marathon za watu wanaokwenda wakimtumaini Mungu. Lakini uko hapa unaangalia uchumi wako rafiki yangu, uchumi, mapato unayopata, si unakiangalia ukizumu vizuri, hata zaka na sadaka hautoi sawa sawa. Yani zaka na sadaka unatoa leo, mara kesho hutoi. Ukiangalia ni kula sema Baba, kwa kweli ili Nionyeshe kabisa ya kwamba namtumaini Mungu, nitoe zaka na sadaka. Ni ukweli hata zaka na sadaka ninatoa kwa kubipu bipu, lakini Baba, nakuhitaji jioni ya leo. Yesu, nakuhitaji. Mimi kijana nakuhitaji. Mimi baba, mama nakuhitaji. Ninakuhitaji jioni ya leo. Unipatie roho ya uamsho na matengenezo ili niishi nikiwa ninakutumainia. Ngoja nikuambie rafiki yangu, Yesu akikaa ndani yetu kweli kweli, kila aina ya uchafu, kila aina ya udhembe itaondoka, maana Yesu atatufanya kuwa wakamilifu. Ikiwa uko hapa unasema, Yesu, nahitaji unipatie nguvu, unipatie matengenezo, roho ya uamsho, ili kuanzia sasa na kuendelea niishi nikikutumaini kama Nuhu, niishi nikikuamini kama Nuhu. Ikiwa hilo ndio ombi lako, tunapoimba beti la mwisho, nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Ninaomba usogee mbele. Pastor Fungomeli atakwenda kuomba kwa ajili yetu wote. Nataka niikae naye Yesu kwa mazungumzo matamu, nizidi nyesha wengine wokovu wake. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake, wokovu wake kamili. Pastor, karibu.
Tuombe. Baba, tunatamani kuwa karibu nawe, ndio maana tuko mahali hapa, si kwa bahati mbaya, tumekusudia na kudhamiria. Bwana, ututengeneze, ijapokuwa tu wadhaifu na manyonge ya ubinadamu yanatuandama, ile neema yako iokoayo iliyomfanya Ibrahimu aokolewe, iliyofanya na wengine walioishi kwa imani wakapewa neema. Tunaomba na sisi katika kambi hili utupe neema, si kwa ajili ya ufahari na uzoefu na uwezo tulionao au kwa mambo mema tunayoyatenda, maana hata huko barabarani wako walio na machangamoto na walevi wanaofanya vyema pia kwa namna wanavyotaka na wanavyoweza, lakini tunahitaji ile neema ituongozayo ili kusudi tuhesabiwe haki, si kwa sababu tu tumetenda mema, bali kwa sababu tumekuamini. Na kwa sababu tumekuamini, ndipo matendo yetu yatajitokeza yanayotokana na imani tulionayo. Ninakusihi kila mmoja mwenye dhamiri ya kutengeneza maisha utusaidie, maana hata kwa namna yetu sisi wenyewe hatuwezi kujibadilisha, hatuwezi kujitengeneza. Tulitoka nje na hatuwezi kurudi wenyewe. Kama kondoo waliopotea, tunatamani mchungaji atakayetukusanya aturudishe mahali pake. Kama chungu kilichopasuka na kuvunjika kisivyoweza kujiunda chenyewe, ndivyo wewe uliye mfinyanzi, tunakusihi utufinyange, ututengeneze tena upya, ili kusudi tuendelee kuitwa wana na binti zako. Hatima ya yote utupatie uzima wa milele, maana ni zawadi itokayo juu kwa wale wenye imani watakaoishi kwa uaminifu. Na wakati tunapoishi kwa uaminifu huo, uliahidi kwamba utatubariki hapa duniani mara 100 kwa yale tunayoyafanya, na baadaye zawadi ya ziada uzima wa milele. Ninaomba utubariki hata kwa shughuli zetu tunapoenda hata majumbani, kazi zetu za mikono na shughuli zetu za nyumbani zibarikiwe kama ulivyosema kwamba tutapata mara 100 hapa duniani. Tupatie Baba 100% ya yale tunayoyalilia, lakini baadaye tupe zawadi ya bonus, uzima wa milele. Tubariki wote Watoto kwa watu wazima. Katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amina.